Mtume.
Kwanza wanatakana uelewe lugha, falsafa inavyozungumza Yusufu. Wanasema waliokufuru wewe si mtume. Hajasema wanasema waliokufuru wewe si mtume wa Mungu. Hebu mwalimu zifunge hapo. Yeremia 14:14 nikufundishe lugha mahali ulikosea.
14:14 inasema hivi, kitabu cha Yeremia.
Twende. Ehe. Safi.
Yeremia 14:14.
Ehe. Kweli kabisa.
Nimefika pale mwalimu wangu, inasema hivi.
Naam.
Inasema, nimefika.
Twende.
Ndipo Bwana akaniambia, hawa manabii
Mungu akamwambia Yeremia, unasikia vile Mungu anawaita? Mungu anawaita hao manabii, si hao waongo, hao manabii. Twende.
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Oh, kumbe msomaji, hata manabii wa uongo wameitwa nani?
Hey, wanaitwa manabii Wa uongo.
Lakini wa uongo. Safi kabisa. Anasema ila Muhammad.
Wanasema Wewe si mtume waliokufuru, wanasema.
waliofanyaje? Ndio wanasema sawa eh?
Hey,
Walitakana waseme Muhammad ni mtu, lakini wa nini?
ni mtume, Wa uongo.
Hiyo ndio lugha sahihi. Kwa nini wa uongo msemaji?
Naam.
Mkweli mwaminifu kurasa 57 juzuu ya 3 na 4 hadithi ya 855 ndio kwa meza.
Nisaidie hiyo kitabu.
Sikiza kwa nini muongo? Hatumkatai kwa mdomo, kwa hoja. Twende mwalimu.
Ukweli mwaminifu Ukurasa wa 57.
ukurasa 57 eh? Juzuu ya 3 na 4.
57 ukurasa wake. Inasema hivi.
Twende.
Ukurasa wa 57. Inasema hivi. Na unaweza ukatumia uongo.
Ati hebu rudia, sisikii vizuri. Muhammad anasemaje?
Unaweza kutumia uongo.
Rudia tena.
Unaweza kutumia uongo.
Maliza.
Kwa kupatanisha watu walioazimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
au na nini Subiri. Wakristo wangapi wanakubali kwamba wako tayari kufuata uongo? Nani yuko tayari kufuata uongo? Wangapi wanasema uongo ni mbaya? Mkono juu. Kuna wengine hawaini, wanasupport uongo, tunaona hapo walimu eh? Kazi kwao. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema hao manabii wanatabiri uongo kwa jina la Hoja ya pili mwalimu.
Kwa jina langu. Naam.
Hesabu 23:23 twende.
Inasema hivi. Mungu 23:23 Inasema hivi.
anasemaje? ndio hiyo.
Hakuna uchawi ya Yakobo.
juu Kwanza Mungu anasema nabii yake Yakobo huwezi kumroga hata Israeli wala uganga juu ya nini?
Ya Israeli.
Umefika?
Nimefika.
Ukurasa wa 539 twende Qur'ani.
Inasema hivi.
Mungu anasema nabii wake akituma huwezi kumroga. Ndio maana kama ni mchawi mroge Yesu. Sikiliza hiyo.
Mwana Aisha mkewe mtume amesema, Kuwa Yahudi mmoja,
mkewe mtume, anasemaje? kuna Myahudi mmoja one Jew, twende
alimuoa mtume Akawa baadhi ya nyakati anachanganyikiwa akiita ovyo.
akafanyaje? ati Oh, kumbe Muhammad alifanyaje?
Alirogwa Na Myahudi.
na nani? Kisha akafanyaje?
Akaanza kuita kuchanganyikiwa.
Swali Yusufu kuja tusaidie. Nabii wa Mungu anaweza kurogwa? Na wakati anarogwa mwalimu wangu, Mungu alikuwa wapi? Ametoa andiko la nyuma la kubana mwalimu, Mathayo 15:24, sawa eh?
Hey.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo walipotea nyumba ya 10:16 wana kama mada dakika ni 10 tu.
wa nyumba ya Israeli. Na kondoo wengine ninao.
Yesu anasema
na kondoo wengine ninao.
Safi.
Ambao si wa sisi Wa sisi.
ambao sio nini? Safi.
Nao imenipasa kuwaleta.
hao makondoo Safi.
Na sauti yangu wataisikia.
Kisha
kutakuwa Kundi moja Na mchungaji mmoja.
nini? na nini? Tunauliza Biblia mwalimu, nini maana ya kondoo? Labda wanafikiri ni Wayahudi tu. Ezekieli 34:31. Alafu tuingie kwa kiama. Kiama umekosea. Wanawake kuwa wengi si dalili ya kiama, ni alama ya kiama.
tena
Nataka nikufundishe Twende.
kabisa. 31.
34:31 Ezekieli.
34:31 Ezekieli. Nanyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu.
nani safi, Kumbe wanadamu wote ni nini?
Ni kondoo.
Subiri. Nani yuko hapa ambaye si mwanadamu? Mkono juu. Hao wote ni abiria wa Yesu. Kondoo wa nani?
Kondoo wa Yesu.
Very good. Qur'ani 43:61 changamka.
Na kwa kweli Nabii Isa ni alama.
yeye huyu Yesu Kumbe Yesu ni nini?
Ni alama.
Si dalili.
Hapana.
Ni nini?
Ni alama.
Ukija hapa nini maana ya dalili na alama? Ili nikutoe makosa Kiswahili. Twende.
Ni alama ya kiama.
Kuwa Basi Subiri msomaji.
kinaanza kutukaribia. msikibanyie shaka.
Msomaji.
Naam.
Dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu.
Alama kwamba imenyesha.
Kuna matope.
Tunaona hawajui Kiswahili.
Hawajui.
Sasa leo ukisema hawa ni dalili, ina maana kiama kimefika Yusufu. Au ukisema hawa ni alama, hawa ni dalili.
Tunamsaidia, unajua anatoka kule.
Alama ya kiyama, ukiona watu wamefufuka, ni Yesu amefufua.
Yesu amefufua. Maana yake
Alama, si dalili.
kabisa, si dalili. Hapo ndio unapotea mwalimu, ukitaka cha kujificha hawajui.
Hawajui.
Mwalimu wangu, hebu nipe Biblia andiko moja.
Naam. Naam.
Kwanza nataka unirudie andiko moja, maana Yesu amefundisha ndugu yangu hajasikiliza. Yohana 5 aya yake 28, tena Injili.
5:28 Yohana inasema hivi.
Aha.
Inasema watu wote, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, siku inakuja na saa ipo ambayo walio makaburini watasikia sauti ya mwana wa Adamu,
Nini? Saa inakuja, naam. Nani? Watafanyaje?